Anasema jambo la pili ambalo litafanya madhabahu yako iwe na nguvu ni maombi na sifa. Nitajitahidi kukimbia very fast. Maombi na sifa. Maombi na sifa. Prayer and praise. Au praise and prayer. Maombi ndio inayoleta moto kwenye madhabahu. Elia alivyoweka sadaka zake kwenye madhabahu zote, moto haukutokea. Ni mpaka alipoanza kumuita Mungu ajibuye kwa moto. Madhabahu yako itakuwa na moto as far as your prayer life is. Kadri unavyozidi kuomba ndivyo unavyozidi kuuchochea moto ambao Mungu alishaweka ndani yako. Walawi sura ya 6 mstari wa 12 na 13. Mungu anawapa maelekezo Walawi, makuhani ambao, na kingine ni kwamba wewe ni kuhani, wewe ni kuhani. Kila uliye hapa, Biblia inasema wewe ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, a royal priesthood. Wewe ni kuhani. Anasema kwenye Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10, Yesu alikuja atuokoe na atufanye kuwa wafalme na makuhani. Maana nyingine ni kwamba we rule au tunainuka kwenye maisha through our priesthood. Unatawala, unakuwa mfalme kwenye maisha, unazidi kupewa territory nyingi za kutawala as far as the way you give yourself as a priest. Moja ya kazi ya mapriest au makuhani wakati ule ilikuwa ni wao wanaenda mbele za Mungu, wanaenda yani wanasimama kama kipatanishi. Maana yake wanasimama kwa niaba ya Mungu mbele za watu na kwa niaba ya watu mbele za Mungu. Yaani wakienda mbele za Mungu wanampelekea Mungu matatizo ya watu, alafu Mungu anawapa majibu, alafu wao wanarudi na majibu kwa ajili ya watu. Maana yake walikuwa ni kama kiunganishi. Kwa nini tulihitaji kiunganishi? Ni kwa sababu tulikuwa wenye dhambi. Na ndio maana Yesu alikuja asiye na dhambi, aliyekuwa anaelewana na Mungu mtakatifu, na Yesu alikuja akavaa mwili ili afanane na sisi. Maana yake sisi tumwamini, tukubali atubebee dhambi zetu, tukubali atubebee magonjwa yetu, alafu Yesu kulikuwa na uungu ndani yake ambao ana uwezo wa kuongea na Mungu na wakaelewana. Ndio maana ilikuwa ni sadaka bora kupita sadaka nyingine zote. Sasa nilichokuwa nakisema ni kwamba lazima uwe mtu wa maombi kama unataka madhabahu yako iwe na nguvu. Wachawi moja ya kitu hawakoseagi ni saa 6 usiku huwezi kumkuta kitandani. Au sijui muda gani, au saa 7 usiku huwezi kumkuta kitandani. Hata kama ametoka kazini saa 3 usiku, saa 6 usiku ni muda wa ibada, ni muda wa ibada. It's a time of prayer. Na maombi hayahitaji kusema kwamba nina muda au sina muda, kwa sababu vitu vyote vya muhimu huwa vinatengenezewa muda. Vyote. Kula ni jambo la muhimu, ndio utatengenezea muda. Kuoga ni jambo la muhimu, it doesn't matter how busy you are. Kuoga ni jambo la muhimu, utatengeneza muda kwa ajili ya kuoga. Unaweza kukosa muda wa kupiga mswaki? Haiwezekani. Maana nyingine ni kwamba vitu vyote vya muhimu huwa vinatengenezewa muda. Hata kama kuna watu wanakuombea, kuna wengine mko hapa ni matokeo ya maombi ya mama yako. Ndio maana mpaka leo hujaanguka huko hapa. Sasa tunapoelekea, maombi ya mama tu hayakutoshi. Kwa sababu unaelekea kuwa na watoto, unaelekea kupata kazi kwenye ofisi fulani, unakutana na mzee ambaye kwenye ile ofisi tangu mwaka 95. Amejizindika vya kutosha. Na ukileta mchezo wewe ndio umeenda kama meneja pale, ndani ya wiki mbili unaanza matatizo ya figo, kwa heri. You need God. Danieli anasema watu wamjuao Mungu wao watakuwa nini? Hodari. Alafu ataanza kufanya nini? They shall do great exploits. Watatenda mambo makuu. Ni wamjuao, sio wanaosaidiwa kujua. Tunapoelekea covering ya maombi ya mzazi wako ya kutosha, there is a great darkness coming. Ni mahali ambapo mtu anakuloga na huko anakuambia utaniona, nitakumaliza unijui. Na wewe akikwambia hivyo, na wewe unamwambia kesho muda kama huu hautakuwepo. Kijana mmoja kanisani akaniletea ushuhuda. Akaniambia, pastor, nimeenda nyumba fulani, nimekutana na mtu akanielezea, bwana, mimi ni mchawi sijui wa viwango gani, na uwezo wa kutengeneza mvua, na uwezo wa nikamwambia, nikamsikiliza, alielezea mambo mengi mengi makubwa makubwa yanatisha. Nikamsikiliza, kwa naelekea kwenye kipindi cha redio. Mwisho nikamuuliza swali langu sasa, mimi nilipokuwa namsubiria amalize nimuulize, na wewe ulimwambia wewe ni nani? Kwa sababu the issue sio alichokueleza. Wengi mko hapa, you don't know who you are. Ndio maana magonjwa yanakuonea wakati mwingine, ndio maana demons wanakuonea, kwa sababu you don't know who you are. Moja ya kitu kinafanya shetani afanye kazi kanisani na afanye kazi mtaani na huko ulimwenguni ni kutokuwa na maarifa, kutokujua who you are. Na hiyo ndio inafanya Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa, watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa nini? Maarifa. Maarifa ya kwanza unayohitaji ya muhimu ni kuhusu Mungu, umjue Mungu ni nani. Maarifa ya pili unayohitaji ni ujue who are you. Achana na kwamba umegundua purpose ambayo Mungu ameweka ndani yako, lakini who are you in Christ? That is very powerful. Sasa akanielezea, nikamuuliza sasa na wewe ulimwambiaje? Akaniambia, niliogopa. Nikamwambia uliogopa? Uliogopa? Wewe ungemwambia mimi nina uwezo wa kusimamisha jua. Nimeitoa wapi? Yoshua wakati anapigana. Yoshua ni ndugu yangu in the spirit. Amewahi kusimamisha jua na mimi naweza kusimamisha jua. Mimi naweza nikasimamisha mvua isinyeshe. Wewe unaweza kutengeneza. Hiyo unayotengeneza mimi naweza kusimamisha isinyeshe. Ndani ya akili yangu najua Elia ndugu yangu wa rohoni aliwahi kusimamisha mvua. Ikitokea nimeshindwa na mconsult Elia, tushirikiane bwana.
Nikaona kutokea. Hiyo ndo mara ya mwisho utapiga makofi mwisho kabisa tukiwa tunamalizia ili to save time. Unaona tena wapi? Nilisoma kitabu cha Marko sura 16 kuanzia mstari wa 15 mpaka na kuendelea mpaka mstari wa 18. Nikagundua mimi sio mtu wa kawaida. Biblia inasema nikiweka mikono juu ya wagonjwa sitakiwi kuwachoma sindano. Nikiweka tu wanapona. Imagine unaingia kijiji ambacho unaambiwa kuna mtu akinywa sumu afi. So utamuogopa huyo mtu share. Lakini huyo mtu ndio wewe sasa. Biblia inasema hata ukinywa vitu vya kufisha ufanyeje? Haufi. Hata ukishika nyoka hawezi kufanyeje? Na Yesu alikuwa hasemi kitu kipya kwa sababu tunaye Musa aliwahi kushika nyoka wake aliyegeuka kuwa fimbo. Alimshika nyoka na nyoka akageuka kuwa fimbo. Ndivyo inavyotokea na kwetu. Na ndivyo inavyokuwa na kwako.